Not good at all. Ile image, sorry, ile taswira ya mtu yeyote anayeangalia haya na aliyasikia haya, kichwa chake kitaanza kuzunguka na atajua kwamba kuna mchezo mchafu mchafu. Na natumia hiyo lugha, nadhani wenzangu watakuwa na haki ya kujibu tu, hamna shida. But the image doesn't look right. Ningependa mahakama itakapokuwa inafanya maamuzi yake, naomba iende kwanza katika dibaji au ule utangulizi wa katiba ya nchi yetu. Naomba nisome hiyo, tukumbushane, maana hii ni nchi yetu, wakati mwingine hatufahamu katiba yetu. Kuna wataalamu walituambia kwamba watatupatia mafunzo ya katiba kwa miaka 3, mpaka leo hawajawahi kuanza. Nadhani ni mawakili wake, mawakili wao watu wako upande wa pili. Inasema hivi, mheshimiwa, kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, natumia neno ya Tanzania sio wa Tanzania, kuna tatizo la Kiswahili hapa, ya Tanzania, tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na wanaowakilisha wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote. Na baada ya pale akasema hivyo basi, kwa maana yake tukatokea azimio la Watanzania wote tunatengeneza katiba yetu hii. Maana yake mahakama yetu inatakiwa kuwa huru, haitakiwi kumuogopa mtu yeyote, awe na mabavu, ajifunike uso, haitakiwi kumuogopa. Sasa maombi yaliyoko mbele yako mheshimiwa ni maombi ambayo yanataka haki itolewe gizani, ambayo tumeambiwa imepelekwa huko. Bahati mbaya sisi hatujaletewa. Haki inapelekwa wapi? Hiyo haki itatolewa gizani. Mshtakiwa ambaye ana haki kabisa ya katiba ya kusikilizwa kwa ukamilifu, ibara ya 13 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema, sorry, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a, wakati haki na wajibu kwa mtu yeyote inapohitajika kufanyiwa maamuzi na mahakama au chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu na pia haki ya kukata rufani, kusikilizwa kwa ukamilifu. Haya maneno ya kuandikwa hivi, neno ukamilifu lina maana nyingi sana ndani yake. Maana yake ni vile vile ni haki ambayo Kibatala alikuwa anazungumzia, haki ya kumuona mshtaki, haki ya kumuona mshtaki na shahidi katika mahakama ya wazi. Ingekuwa na nyaraka zilizotumiwa ili nini aweze kujitetea, aweze kujitetea. Uweze ukatumia nyaraka ukaamua kesi wakati mtu anayetuhumiwa hiyo nyaraka hawezi kuiona, anayemtuhumu au anatoa ushahidi dhidi yake hajamuona. Na nyingine mheshimiwa,
Sio kwamba ndio una argue kabisa
hapana, nazungumzia tu, ndio maana hoja yetu ni kutupeleka wapi, tuende High Court. Na nakwenda kuzungumzia ule ukatiba wa hicho kifungu, kwa sababu hicho kifungu cha 188 kinasema hivi. 188 inaposema, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information or at any stage of the proceedings under this act, the court may upon an ex parte application by the Director of Public Prosecution order a witness testimony to be given through video conferencing in accordance with the provision of the Evidence Act, non-disclosure or limitation as to the identity and whereabouts of a witness, taking into account the security of a witness, non-disclosure of statements, and other protection measure as the court may consider appropriate.
Tunasema hivi mheshimiwa, si sasa then C, non-disclosure of statements or documents likely to lead to the identification of a witness. Nasikia, likely to lead for the identification of a witness. Mheshimiwa, bila kuingilia katika kesi ambayo iko mbele yako, hii ni kesi inayohusu maneno ambayo mshtakiwa asema mbele ya hadhara yako kwenye YouTube anayosema si jambo. Hapa unamficha nani? Ungeniambia ningekuwa nakuelewa. Nafahamu Marekani wana FISA. Angalau kwa sababu angalau nafahamu wana FISA ile nani freedom nani ambao wanaweza kuficha vitu. Kuna mahakama ya FISA court. Lakini lazima uestablish kwamba huyu mtu au ushahidi huu ni kama ule wa kijasusi. Hapa kuna ujasusi gani mheshimiwa, mtu katamka maneno? Yaani ningekuwa namlinda jasusi, kuna majasusi wako hapa, lakini sivyo, wapo majasusi. Kwa sababu ni watu wengine wamevaa nguo zao hapa kwa kweli. Sasa na
Dr. Nshala, samahani, naomba jiongeze vizuri tukawa kama tunasikiliza hiyo application, maana
sasa okay, sasa nasema hivi, hiyo protection
naomba ujielekeze vizuri, connect tu hoja yako na ili
I'm connecting the dots kwamba hii provision tunavyoiona sisi, mahakama haiwezi kaendelea kusikiliza kesi hii wakati kuna kifungu cha hatari kama hiki kwenye sheria za nchi yetu. There is no any safeguard whatsoever ambayo mtu ataiona hapa, na ni swala ambalo tunapenda mahakama kuu iweze kuliangalia. Does it comply with Article 30 sub Article 2 of the Constitution? Kama ni derogation, so long as you are derogating on someone's right, there must be some protections ambazo zinakubalika kuhakikisha kwamba hiyo cannot be arbitrarily used. Sasa hapa there is zero, yani ni sheria ipo ipo. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Mwaliko wetu mheshimiwa ni kwamba sio tu katika hiyo ibara ya 16, 13 1 na 2 au 6A, bali pia iangalie ibara ya 29, ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu katika Jamhuri ya Muungano anaye haki ya kufaidi haki za msingi za binadamu na matokeo ya kila mtu kutekeleza wajibu wake kwa jamii kama zilivyofafanuliwa katika ibara ya 12 hadi ya 28 ya sehemu ya katiba. Hiyo ni 29(1). 29(2), kila mtu katika Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kupata hifadhi sawa chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano. 5, 29(5), mheshimiwa, ili watu wote waweze kufaidi haki na uhuru vilivyotajwa na katiba hii, kila mtu ana wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. 29 ndogo 5, wao wanatakiwa kutoingilia haki za huyu na sisi tunatakiwa hatutakiwi kuingilia haki zao. Tuenende, yaani wote tuenende sawa, mienendo yetu iwe sawa. Sio hapo tu mheshimiwa, naomba mahakama yako vile vile iangalie ibara ya 31, haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Na sisi tunasema hapa haki zao za kushtaki mtu hazitakiwi kutumiwa katika namna ambayo itasababisha mwingine awe persecuted. Kwa hiyo 31 hicho kifungu kinatakiwa kikawe tested, kikaangaliwe, je, ukatiba wake. Alafu je, swala jingine mheshimiwa, is it necessary in a democratic society? Kwa sababu ni kanuni ya msingi ya kisheria na haki za binadamu. Hiyo derogation must be necessary in a democratic society. Is it that necessary? And more importantly, under the circumstances of this case, what will be the optics of such law, and even in the image of the court?
Before the rest of the public. Jaji Lugakingira katika kesi ya Joseph Kesi dhidi ya Dar es Salaam City Council ya mwaka 90,
Joseph.
Joseph D. Kesi versus Dar es Salaam City Council ilifunga dampo la Tabata hili. Alisema, if you are, I'll be given, I can just supply the proper citation because it's a non-reported case. Alisema he has never heard it that the government can be allowed to go and pollute the environment. But what the worst thing is to enlist the assistance of the court in that infringement. Paraphrasing those words, the court is being enlisted to further the trampling of the rights of the accused person. Sasa sisi tunasema kwamba je, that provision, is it constitutional? But the question that we want the court to do is to refer this particular section to a constitutional court to determine its constitutionality and whether it is a necessary derogation in a democratic society. Itakuwa is in the interest of the public to have an open trial and for the witnesses and for the accuser.